Sasa naomba tubadilishe style, mkurugenzi.
Sawa. Ndio mkuu.
Lazima sasa hivi tuwachukue watoto hawa wanaokuja, hakuna tena mjadala ya kuanza, tuanze tufanye Sasa naomba tubadilishe style, mkurugenzi.
Ndio mkuu. Sawa. Ndio mkuu.
Lazima sasa hivi tuwachukue watoto hawa wanaokuja, hakuna tena mjadala ya kuanza, tuanze tufanye finishing ya majengo yale ya muhimu ambayo inawezekana.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ni kweli.
Nimekuta tayari mabweni yako kwenye hatua ya mwisho, tayari madarasa yako kwenye hatua ya mwisho.
Ndio.
Sasa tuanze na hayo madarasa, si mpaka tupate bilioni 12 mnayotaka yote kumalisha.
Nyumba. Ndio.
Miaka 7 mradi mmoja haukamiliki. Tuanze sasa kuchukua watoto.
Sawa.
Na kwa taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na afisa elimu wa mkoa wameniambia mwaka huu unaokuja tunawachukua watoto 140 ndio watakaoanza hapa.
Sawa sawa.
Watoto wangapi?
140.
Mradi ulianza miaka 7 iliyopita. Sasa mwaka huu tunaanza kuchukua watoto 140 watakao kuja hapa, watakaosoma, watakuja baadaye kuwa wake zetu waliosoma, kuwa watumishi wa serikali, kuwa watumishi wa umma.
Na yapo maagizo ambayo tuliambiwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alipokuja kutembelea hapa kwamba ni lazima tuangalie nature ya eneo letu ili tuweze kujenga kulingana na nature ya eneo letu.
Wametoka Mvomero. Shule inaitwa Sokoine.
Na hilo jambo la kujenga hapa walkway, yule ambaye umechukua nafasi yake vile vile alitueleza, ndio tukatengeneza hiyo BOQ na baadaye tukaja kumuonesha, ikaja kuonekana kwamba kwa kweli hiyo pesa ni nyingi, na kwa wakati huu kwa uwezo wa fedha ya ndani ya halmashauri ni vigumu kidogo kufanya hiyo kazi. Lakini ni kuhakikishia kwamba tuko katika usimamizi wa karibu sana na hii kazi na kuiona kwamba inafanyika ipasavyo na kwa thamani ya pesa ambayo imeletwa.